إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
ونزرع الحق في كل رحاب، لنحصد النور ونجلو الضباب، لنحصد النور ونجلو الضباب. الله أكبر، الله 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 أكبر.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuzungumza Ijumaa mbili yanayohusiana na pembe ya shetani ilitoka wapi, vile vile tukazungumza kuhusu ziara, tukaona mpango uliopangwa wa ziara na hali ya ziara jinsi tulivyobadilisha. Khutba yetu ya leo tunazungumza kuhusu ubadul qubur. Ubadul qubur ni waabudu wa makaburi. Tutazungumza kuhusu wenye kuabudu makaburi kulingamana na nusus na tahadhari zilizotolewa kuhusu suala hili na alivyotahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nyasia alizozitoa kabla ya kufa kwake. Twakumbuka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziara kwanza aliikataza, kisha akaiamrisha kwa hadithi, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, nilikuwa nimewakatazeni nyinyi kuzuru makaburi, ala fazuruha, basi sasa zuruni. Wewe ikawa ni amri ya kuzuru makaburi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kwake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kwenye suala la makaburi, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie yeye, harisan ala qat'i madati shirk, alikuwa anapupa sana kukata mizizi misingi ya shirki, wasaddi dharai'ihi, na kuziba zile barabara zake. Alikuwa anapupa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatilia mbali msingi wa shirki Na kuziba zile barabara za kufikisha kwenye shirki. Walihadha naha an raf'i lquburi, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuinuliwa makaburi, makaburi kuinuliwa kama vile jinsi makaburi yalivyo wakati tulionao. Walbinai alaiha, vile vile kujenga juu ya makaburi Mtume kakataza. Watajsisiha, kupaka makaburi mabrashi na marangi. Wasalati indaha, na kuswali mbele ya makaburi. Watikhadhiha idan, na kuyafanya makaburi ni idi, sherehe, kama vile jinsi wanavyofanya jamaa kwenye makaburi na kwenye ziara. Wa iqadi suruji alaiha, na kuwasha mataa juu ya makaburi. Kuna na kuwashwa mataa juu ya makaburi kama wanavyofanya Alqadiria. Ukienda katika makaburi yao, ukipita hapo utakuta wamepamba makaburi kwa vijitaa vidogo vidogo vile vya urembo kama mti wa Krismasi, tena wakawa wameconnect na nini na taa zikawa zinacheza cheza juu ya makaburi. Hatusemi kuwatuhumu wenzetu, husema kuwawekea wenzetu wenye kutaka kheri, kuwawekea wazi, kwa sababu suala la ushirikina ni suala baya sana katika mujtamai wa Kiislamu. Kwa hivyo jueni kuwa si chuki, ni kuweka wazi mambo yalivyo. Watu waache ibada ya kuabudu makaburi, wamwabudu Mungu wa makaburi yote. Tayib, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min alabwabi allati tuaddi ila ta'dhimi almakburin, katika mambo ambayo hupelekea kuadhimisha wale walokufa walioko makaburini. Walghuluwi fihi, na kufanya ghuluu kwa hao walokuweko makaburini. Wa takdisi alquburi waladriha, na kutakasa yale makaburi, kuyatakasa yale makaburi na kuwatakasa wale walioko ndani. Dawa ya haya tuliyoyataja, ambao ilikuwa ndilo pupa la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, dawa yake ni nini? Dawa yake ni hadithi ya Abil Hayyaji al-Asadi. Hii hadithi ndiyo dawa ya haya. Ilisemaje hadithi hii? Asema Abil Hayyaji al-Asadi, qala li Ali ibn Abi Talib, aliniambia mimi Ali bin Abi Talib, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sikutumi wewe yale yale ambayo amenituma mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye, alla tadaa timthalan illa tamastahu, kwamba usiache picha yoyote isipokuwa igeuze ama ivunje. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala kaburi lililoinuka isipokuwa lisawazishe. Na kusawazishwa makaburi njia fupi ni kulia masururu, kuvunjwa yale makaburi ndio kusawazisha. Hii ni hadithi aloitoa Muslim katika Aljanaiz, na ni hadithi ya Abil Hayyaji al-Asadi akitoa wasia wa Ali radhiallahu anhu alilompelekea yeye lile lile ambalo Ali ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usibakishe sanamu lolote, vunja, wala usibakishe kaburi lolote ambalo limetoa kimo, limeinuliwa ama limejengewa, isipokuwa lisawazishe. Tayib, hii ndiyo dawa ya makaburi ambayo mchinjo wake ni huo au yamejengwa kisampuli hii. Sasa sikiliza hii tahadhari. Kwa nini pupa hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu wajulikana walimwengu katika kutakasia makaburi ni hatari, kama jinsi ambavyo tutazungumza kwa riwaya kabisa. Manake wenzetu husema tunawatuhumu, lakini sisi hatuwatuhumu. Ni mambo ya ukweli yanayopitika, na tutatazama masulu ni nani kwenye tatizo kama hili la ushirikina ulosambaa katika masala ya makaburi kwenye nchi yetu ya Kenya. Abul Aliya asema Abul Aliya, lamma fatahna Tustar, Tulipofutahi huu mji, wajadna fi mali lhurmuzani sariran alayhi rajulun mayitun inda rasihi mushafun lahu, tulipata katika mali ya Hurmuzan kitanda ambacho kilikuwa na mtu ambaye amekufa, rajulun mayit, inda rasihi, mbele ya kitwa chake mtu huu, mushafun lahu, amewekewa mswahafu wake. Asema Abul Aliya, fa akhadhna almushafa, tukauchukua ule mswahafu, fahamalnahu ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, tukaubeba tukampelekea Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya hapo, Khalid ibn Dinari alisema kumwambia Abil Aliya, fama sana'tum birrajuli, hayule mwanamume kisha mulimfanyeje? Maana mulikikuta kitanda yuko maiti na mswahafu kitwani kwake, mswahafu mkampelekea Umar, huyu mwanamume kisha mkamfanyeje? Qala, asema Abul Aliya, asemaje? Hafarna binnahari 13 qabran mutafarriqatan, tulitimba mchana makaburi 13 tofauti tofauti. Yani mchana tulitimba makaburi mangapi? 13 tofauti tofauti. Falamma kana al-lailu, ulipoingia usiku, dafannahu, tulimchukua ule maiti tukamzika. Wasawaina alqubura kullaha, tukasawazisha makaburi yote. Kwa nini alichukua hikma hiyo? Linuamiyahu ala nnasi la yambushunahu, ili watu wasijue, kwa maana watu wasijue, ili wakapata kumfufua, wakapata kumtoa katika kaburi. Sasa alipojibisha jawabu kama hii, pulika sana haya maneno. Fakultu, nikasema, wama yarjuna minhu, walikuwa wataraji nini kwa ho maiti? Qala, akasema, kanat samau idha hubisat anhum, mbingu ilikuwa ikifungika kwao, kwa maana mvua ikasimama ikawa hainyeshi. Abrazu sarira, walikuwa wakikitoa kile kitanda sasa wakakiweka pahala wazi na huyo maiti. Fayumtarun, wakanyeshelea mvua, mvua ikanyesha. Haya yametajwa kwenye Ighathatul Lahfani. Jamaa sasa wakakita kwenye itikadi ya kwamba tukipata matatizo ya mvua, kitanda hutolewa nje cha maiti. Baada dhalika, kwa itikadi zao huzama kwenye kumwabudu huyo maiti, yakawa hutokea wale wanayoitakidia wakakita kabisa kwa kwamba kuwa huyu hunufaisha, huyu ukiomba hukujibisha maombi yao, ikageuka watu wakawa huabudu maiti. Na mpaka leo ibada ya wafu iko, watu huabudu maiti, watu huabudu makaburi. Sasa hapa hikma, angalia watukufu, katika kuweka kizuizi ya jambo hili la ushirikina la watu kuabudu makaburi. Makaburi yalotimbwa ni mangapi? 13. Kisha akazikwa usiku. Sasa hata ukata kibarua cha kuntefuta huyo wali wako, hujui katika kaburi gani. Walifanya hiyo ni hikma, kwa sababu akufunga mlango wa ushirikina wa watu kuabudu makaburi. Ndipo pale tukasema jamani, katika yale nudhumu tulizozungumza katika makaburi yale tuliyoyataja, watu ambao huwakusudia kabisa kwa safari moja, kama kaburi lile la Mamburui, kaburi la Mackinnon Road na kaburi ya Lamu, yanayopitika kwenye kaburi la Mamburui siyaregelei yote kwa sababu tuliyazungumza kwa ufafanuzi Ijumaa iliyopita. Haya ya kuomba maiti ndiyo yale yaliyopatikana katika pale walipokuwa wakisema kumhusu Sharifu Said. Walikuwa wakisemaje mbele ya kaburi? Walisema hili ambalo kama mtakumbuka, baraka kwetu huzidi yeye tukimkusudi. Subhanallah, ni nani wa kukusudiwa? Wa kukusudiwa ni Allah jalla jalalu, wa kukusudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Tena kukusudiwa kwa kuchangaza mwenyewe katika Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad Sema Muhammad, yeye Mwenyezi Mungu ahad ni mmoja, Allahu samad, Allah mwenye kukusudiwa kwa yote. Kwa maana Allahu tabaraka wa taala ndiye wa kukusudiwa kwa yote. Leo wewe usema baraka kwetu huzidi, yeye tukimkusudi, kwa maana huzidiwa na baraka wakati unapomkusudia nani? Unapomkusudia sahibul qabr. Hii ni moja kwa moja ni shirki ilopaliliwa na kuchiliwa nguvu na baadhi ya wanavyoni. Lisitoshe hilo, kutawassal ni mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikaelezwa mbinu zote za mtu kutawassal kwake na mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mpaka la mwisho ikawa mtu kujikurubisha kwake kwa amali aliyoiamini kwamba kuwa mimi nilifanya khalisan lillahi ta'ala. Ni amali gani wewe katika maisha yako uliifanya huna wasiwasi nao, ni moja kwa moja nimemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waambiwa kwa itifaki ya wanavyoni wote ya kuwa amali hiyo ihifadhi, siku ingiapo kwenye matatizo mtegemee Mwenyezi Mungu, utawassal kwa swalihi amali yako, na umwambie Mwenyezi Mungu, ikiwa hili nililifanya mimi mmelifanya khalisan lillahi ta'ala, basi nitatulie matatizo yangu. Kama hayo ni mambo ambayo yamepita. Leo wewe huenda kusudia watu walioko makaburini, ukakusudia maiti, ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassul ikafutika. Angalia kisha kile kifungu cha kuwakumbusha, akasema tena, kwake tukitawasali tukimuomba Allahu tunayotaka hunali, hatukatazi Allah. Ona balahis, tukitawasali kwake kwa kumuomba Allah. Wewe kumuomba Allah mpaka upitie kwa mtu? Wewe hata kumuomba Allah mpaka upitie kwa mtu? Kwa nini usimuombe Allah moja kwa moja? Hakuna masala ya mkati bwana, si Kibaki huo wala si Mugabe ya kuwa kumuona mpaka upite orodha ya watu chungu mzima. Huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotoa tangazo kwa matajiri na kwa mafakiri, wenye nguvu na madhaifu, kwa kusemaje? Uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Niombeni, hakusema ya kwamba pitieni kwa kina fulani, kina fulani kina nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna akramakum indallahi ish atqakum, mtukufu zaidi mbele ya Mola wenu ni mcha Mungu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu kusema uduuni astajib lakum, hili ni tangazo kwa watu wote, njoo. Na siku zote wewe ukimuelekea Allah jalla jalalu moja kwa moja ni kujipa uhuru katika kuabudu. Lakini siku zote ikiwa kila jambo mpaka upitie kwa kina fulani, kila upitie wewe, ni kudhihirisha kwamba kuwa ni mtu swaluk wewe, yani ni mtu mtumwa kabisa, huwezi kujibudu kwa jambo lolote, japo kuwa umepewa uhuru na Mola wako, mpaka uende ukanyenyekee mtu fulani. Hizi ni shirki kabisa. Kisha sisi tusemapo, kwa sababu sisi husikitikia wanyonge ambao wamelazwa fikra, kwa sababu haya wameyapokea kwa baadhi ya wanavyoni. Tukiwaambia jamani, mnavyofanya ni ibada, nyinyi hivyo mnavyofanya ni ibada, mnaabudu makaburi, jawabu huwa ni sawa na zile jawabu zilizotoka katika asri nubuwa, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu wao isipokuwa tu twawategemea watukurubishe wepesi, watufikishe wepesi kwa Mungu, ama dua zetu zipande haraka kupitia kwao. Lakini itakuwa hiyo si ibada. Mwenyezi Mungu aliwaambia ili dua ifike kwa haraka haraka mpaka upitie kwa fulani. Kisha ulikuwa na dalili gani ya uharaka wa kupanda dua kupitia kwa mtu kama huyu? Sisi twajua haraka za kushinda watu wote kujibishiwa maombi yao ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa. Na pia twajua ya kwamba kupatikana haraka ya dua kufika chapchap ni dawatul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mambo yote dini yetu yameweka wazi, lakini haikukwambia ya kwamba dua kufika haraka kwa Mwenyezi Mungu nshati upitie kwa mtu alokufa, nshati upitie kwa kabri fulani, mpaka uende ukafanya unyenyekevu, mpaka ukende ukalichukie kaburi fulani, mpaka uende ukalipapase na kugaagaa kwenye kaburi fulani. Hakuna maadili hayo katika dini yetu, ndugu zangu katika imani. Lazima mambo haya yawekwe wazi kabisa.
Lakini tabu kubwa wata niwashirie katika baadhi ya haya matahadharisho yalioonekana katika masala ya takdisul quburi wal adriha, katika zile ahadithu nahi an ittikhadhi alquburi masajida, pana neno la Aisha radhiallahu anha. Na Aisha sisi twasema hivi, amehifadhi mengi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kuwa Aisha alikuweko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Hadithi ile ya Mtume kutahadharisha wale walojenga misikiti juu ya makaburi ya kina fulani, iliendelea hii hadithi. Kisha Aisha akasema, falaula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida. Falaula dhaka, lau si hilo lipi la watu kwanza kujenga misikiti makaburini, lau si hilo lipi la watu kufanya takdisi kwa makaburi, kunyenyekea makaburi. Kama ingekuwa si hayo, Aisha asema la ubriza qabruhu, kwa maana kushifa qabruhu sallallahu alaihi wasallam, lingeachwa kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi, walam yutakhadh alaihi alhailu, kisingewekwa kizuizi kwenye kabri la Mtume. Walmuradu, na makusudio, addafnu kharija baitihi, ni azikwe nje ya nyumba yake. Lao kama sikuchelea ibada ya watu kuabudu makaburi, au hili kaburi isije ukajengwa msikiti juu yake kulingamana na itikadi mbovu za watu, kaburi la Mtume lingeachwa wazi. Lakini mpaka sasa kaburi la Mtume kuweko kwenye kizuizi na ulinzi mkali sana, ni kwa kuwa kama kaburi la Mtume lingeachwa wazi, ndugu zangu, kungekuwa damu za mwagika siku zote katika dunia hii. Ingekuwa damu za mwagika, msishtuke. Damu kumwagika kinamna gani? Alijaribu mshia, mashia walijaribu. Sisi tumelala tu hapo, piga unga tu tukitoa koromo, hakuna wasiwasi wote. Lakini mashia walijaribu kupiga ntaro shekhe, wakatimba msingi mkubwa sana, wakitembea wakatembea wakatembea, wakishtuka wako hatua fulani na kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka kuntukua Mtume hasa. Kwa nini? Kwa sababu mwajua nyinyi katika kuchakasia mashekhe na wanavyuoni hakuna walioko namba 1 mashia. Hawa ni wanafunzi wa mashia. Ndipo ukaona hata jeneza la Khomeini, jeneza la Khomeini lilibebeka jamani, zungumzeni haki, halikubebeka mpaka helikopta ya jeshi ikaanza sasa kuleta tahfash, yundu yundu, hey, akanyakuliwa. Lakini ilinyang'anyiwa nguo ya jeneza ile mpaka sasa ikawa maiti inaonekana. Kweli nini kufanya yote hao? Ni kwa sababu watu wamechopekea kwenye kuabudu nani? Kuabudu wanaoitakidi kwamba kuwa hawa ni nani? Ni mawali. Hadi kuzikika ikawa tahfash tahfash, wakafa wengine walokufa, wakajuruhiwa wengine walojeruhiwa. Hao ni mambo ambao kila mwenye akili alikuwa akishuhudia katika wasailul i'lam. Kwa nini kutokee kote? Hii ni dalili ya kwamba kuwa kweli watu wamezama katika kuabudu maiti. Itakuwa Mtume Muhammad eti kabri lake liweko wazi wazi, shekhe, kungekufa watu katika kulinyang'anyia. Ona watu hupata tabu shekhe katika Hajarul Aswad. Hajarul Aswad ni lile ambalo utukufu wake ni wake uliopewa na Mola. Lakini sikiliza watu wa tauhidi ya tura, watu wa tauhidi walipopewa amri hili ni jiwe, japo kuwa kufar makafiri katika kutangaza kwao, wao hutangaza ya kwamba hawa Waislamu pia si wanaabudu masanamu, kule kuabudu jiwe si kuabudu sanamu. Mbona watu ni wanyenyekevu sana katika Hajarul Aswad? Lakini sivyo, hizi nchuki zao. Lakini kwa nini kusema hivyo? Kwa sababu waona kuna baadhi ya watu katika lile Hajarul Aswad wafanya ni Mungu kabisa. Ikiwa hukupata wewe kishali chako kwenda kukiweka katika Hajarul Aswad, waweza kumpasia mwenzako wa mbele mwenye nguvu za kisawasawa, kwa hisani yako nsikose, kwa hisani yako nsikose. Basi yule akaenda akakipitisha tu kwenye Hajarul Aswad akakurushia, basi kwa baraka yote umeichukua. Kuna baraka kwenye mawe, kuna baraka za mawe. Lakini sikilizeni ashabul aqida. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajarul Aswad ni kulisalimia kwenye khitwa fulani ilowekwa kwamba ukifika hapo wewe toa salamu katika tawafu zako. Hii ni amri watu wanaifuata. Lakini angalia Umar bin al-Khattab akija mpaka katika khitwa hiyo, Na akitoa salamu asema, najua mimi kwamba kuwa wewe ni jiwe, hunufaishi wala hudhuru. Basi tunaifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema tulitolee salamu, basi na mimi natoa salamu, lakini nikijua ya kwamba hudhuru wala hunufaishi. Ambao wengine hukohoa kwenye hilo jiwe, wakenda wengine hulipiga makamama jiwe kabisa, hawataki kuembuka. Wengine nakwambia mpaka buti, upigwa mabuti na kupigwa makofi, lakini basi hata kafa hapa hapa sina wasiwasi wote kufa kwenye jiwe. Nini yote hiyo? Ni kwa sababu ya itikadi mbovu. Haya, hilo ni jiwe. Fakaifa bijasadi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujulikane kwamba kuwa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi lake ni hilo. Sheikh, watu wangekuwa wakikesha tena na kukitilifika roho, kwa sababu kila mmoja angekuwa ataka kutumia nguvu zake kwa sababu ya itikadi mbovu. Ndipo likawekewa ulinzi mkali sana, na ukitaka baraka utapata baraka za makonde kwa maaskari kuliko kupata baraka za Mtume, kama itikadi zako ambazo wewe unaitakidi. Wataka baraka utazipata, utakula makonde mazuri, kisha utapanda ndege urudi zako. Na ukirudi usitolee watu salamu za Mtume. Mtume awasalimu, sema sikuwahi, nilikula makofi ya kikweli kweli. Sema hivyo, mboni huvi kweli? Kwenda ukatiwa makofi ya kikweli kweli mpaka ukafanya kifua. Acha ukirudi hapa kwa kutoa salamu, Mtume awasalimu, nao huichambui. Ya akhi, turudini katika akida sahihi, tuacheni mambo ya kishirikina. Angalia kwenye hii hadithi ya Aisha kusema laula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, kisha akasema kwenye riwaya nyingine yuhadhiru mithla alladhi sanau. Yote hayo ni kwa kuwa Mtume anatahadharisha mfano wa yale walioyafanya waliopita. Waliopita ilikuwa ni hivi hivi, ziara ziara, mara kupapasa papasa makaburi, mara tayari huabudiwa makaburi. Sasa alilitoa tahadhari hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhafidh Ibn Hajar, sikiliza anavyosema, asema wakaannahu sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba yeye Mtume rehma na amani zimshikie, alima annahu murtahilun min dhalika almarad, alijua kwamba ni mwenye kusafiri kupitia kwa ugonjwa huo. Pale Mtume ni mgonjwa, kama kwamba alijua kwamba ndio safari ile, safari ya kutorudi, safari ya kifo. Fakhafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopa an yuadhama qabruhu, kabri lake lisije likaadhimishwa, kama faala man faal, kama alivyofanya wale waliofanya. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Ibnul Hajar. Sasa langu mimi hapa ni moja. Huyu alotoa tahadharisho hizi, ndugu zangu katika imani, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa madai yaliyoko kwenye dunia yetu, si babu yake, si babu yao kina fulani, kina fulani babu yao si huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mumenielewa vizuri sana? Madai yaliyoko ni wakati wa uwazi, kwa sababu kumepambauka kweupe, swaha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnas. Sikudai ya kwamba huyu ni babu yao. Sasa ikiwa babu mpaka kufa kwake huifinika blanketi lake, mara kidogo akitoa kitwa huwa akiwaambia jamaa, laana Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Aisha asema yuhadhiru ma sanau, anatahadharisha aliyoyafanya. Akilala Mtume akishtuka kidogo, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu usilifanye kaburi langu sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo ina maana kaburi likiabudiwa huwa mwenye kuabudu abudu nini? Mwafumu jamaa? Hivyo sema kwamba kwa lugha hii ninayoitumia ni lugha ya kutukana, si lugha ya kutukana. Sasa mimi jamani, mbona nyinyi si waadilifu? Mimi tafsiri hadithi, Mtume mwenyewe huomba Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu we usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo ina maana mwenye kuliabudu kaburi huwa ameabudu nini? Ameabudu sanamu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mseme kwamba kwa twatukanwa sasa, twaambiwa mwabudu masanamu, mwabudu masanamu kabisa. Kwa nini? Kwa mujibu wa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Chochote unachokiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kile kitu huitwa sanamu. Wacha wewe kustaajabu kwa kaburi, sisi kuambia waabudu sanamu, ukamfanya mtu ni Mungu wako. Ho mtu sisi hatumwichi tena mtu, tulachichaje sanamu lako. Mwanadamu unayemwabudu wewe tayari kulingamana na lugha sema kwamba kwa hilo sasa ni sanamu, waliabudu sanamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitahadharisha hili. Sasa ikiwa Mtume kalitahadharisha na ni babu yao kina fulani, wajukuu za Mtume huwa wakusimama kisampuli gani jamaa? Wajukuu huwa ni wakusimama kinamna gani? Wajukuu huwa ni wakusimama kupona ya kwamba ni lazima lisimame lile lile alilolisimamia babu yetu. Leo babu mpaka hufa hutahadharisha hili, wajukuu wakawa ndio wako mbele mbele na mavazi makubwa makubwa. Watu huchukia makaburi, watu husononeka katika makaburi, watu wamepiga makamama na kuyakambatia makaburi, wengine wamechia vichwa hasa katika makaburi. Na wajukuu hivi shekhe waonekana wawatazama, hawawezi kumwambia irfa rasak ittaqillah, inua kichwa chako mche Mola wako, huko nkushiriki. Kisha mwataka kunambia jamani, wanazuoni hawa wataka kunambia hawajui kwamba kwa kulisujudia kaburi ni haramu? Hivi hawaelewi wa jamaa kwamba kuwa ni haramu mtu kulisujudia kaburi? Hawaelewi kwamba kuwa kutukua ntanga tu katika kaburi mambo ya haramu, mambo ya ushirikina, na wakawa wamesimama mbali ya mangoma ambao yako ndani katika ziara kama hiyo. Si kwamba kuwa hawaelewi, waelewa, lakini vyovyote itakavyokuwa, jueni ya kwamba nyinyi sikutuapiza mpaka mkitupigia rakateni kwa hizi khutba ambazo zaendelea. Nyinyi ni masul amama rabbil alamin. Billahi, mwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini kunyamazia ushirikina? Kwa nini kuwaacha watu wanyenyekea makaburi na nyinyi mumesimama hapo hamkusema kitu chochote? Kwa hivyo wajukuze Mtume, fanyeni mpango sasa muondoshele mbali shirki kama hizi, kwa sababu ni aibu kuonekana babu wasia aliotoa huvundwa na wajukuu wenyewe. Mumeuvunda wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mumefanya kampeni kubwa sana kwa wale ambao hawana sehemu ya elimu, mkenda mkawaokota kabisa, wakaona kheri yote kila ya kheri ni mtu kulinyenyekea kaburi. Ndipo akajasiri shekhe mmoja, ndugu zangu katika imani, kusema hivi, Bilali radhiyallahu anhu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, alipenya akaingia kwenye rumu ya Bibi Aisha. Baada dhalika akagaagaa katika kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillah ya Sheikh, mche Mwenyezi Mungu, ogopa Mola wako kuwa utasimama amama Rabbil Alamin. Bilali yule alopendwa na Mtume na alompenda Mtume, alokuwa na hishma, tena masahaba zote walikuwa na hishma ya juu ya bibi za Mtume. Huyo Bibi Aisha ni kabisa. Soma tarehe ya Aisha, wakishikana masahaba kwenye tatizo la kidini, wakienda kwa Bibi Aisha kutaka fatwa, wanapewa fatwa min warai hijab. Aisha radhiallahu anha akawapa fatwa na watu wamesimama kwa adabu kabisa. Leo Bilali huyu ati amngoje Mtume mpaka kuzikwa, baada ya kuzikwa ndiye atoke iguu mwanda iguu pili mpaka kwenye rumu ya Bibi Aisha radhiallahu anha, tena aingie kwenye rumu ya Aisha ambapo ndipo penye kaburi la Mtume. Kisha badala ya kusimama kutia dua, yeye agaegae. Kugaagaa jua yeye huyu shekhe alosema hivyo bwana, kugaagaa mimi ninavyofahamu kama punda anavooga. Kuoga kwa punda ndiko kugaagaa. Kwa hivyo angalia kwanza jinsi alivyomfanya Bilal. Alilipanda lile kaburi la Mtume, sasa akawa huoga kama hurusha misheke huko akirushia misheke sampuli. Bilali juu ya kabri la nani? Kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana aliivunda ile hadi, yani kama alikosa nidhamu huyu Bilali kwa kumuona Mtume sasa hako kuweza kuingia kwenye rumu ya bibi yake kisha kwenda kufanya mambo kama haya. Shekhe wewe nena maneno kama haya, na watu wakaamini ya kwamba kwa kweli Bilali alifanya hivyo. Bilali hakufanya hivyo. Kugagaa huku nkinaya kwamba kwa sisi tufanye hivyo, huku Bilali sisi humbandika tu ili muone kwamba kuwa tuna asili. Bilali hana kishaa kana venye vishaa. Bilali alikuwa itakidi kwamba kuwa Mwenyezi Mungu wake ni mmoja na haki ya Mungu.
Kama ingekuwa Bilali itikadi zake ni hizo, zingedhihiri kwa kwanza kwake kusilimu kwake, wakati alipokuwa hupewa vinganga kweli kweli, angaliona na kujua kwamba ndanini mimi kupata usumbufu huu na Mtume Muhammad bado uko hai. Angelimwambia ya Muhammad, ghauthi ya Muhammad, usaidizi ya Muhammad, nataka usaidizi kwako Muhammad, niokoe. Lakini halikusikika hilo, lilisikika neno la tauhid. Kila anapoadhibishwa Bilali kasemaje? Ahad, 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 ahad. Hiyo ndiyo tauhid. Leo ati mtu huu muwahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa ende akaingie rumu ya Bibi Aisha, ende akagaegae. Hakuna masala kama hayo, ni masala ya kubandika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hili soko la kuabudu makaburi lipate kufana zaidi, kwa kuwa manahudha ni mashekhe na manahudha ni wale ambao kwamba wao ndio wenye funguo ya mabanda hayo yalojengwa makaburi hayo. Hakuna. Kisha kitu chengine kiovu mno ni kwa kuwa baada ya ushirikina huu mashekhe wakawa pia wamehudhuria. Sikilizeni ndugu zangu katika imani, pahala pa munkar, kusaidia munkar kwa njia yoyote ambayo hungia katika maana ya usaidizi, ndivyo sivyo? Na sisi tumeambiwa wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wewe waambiwa pahala watu hufanya maasia, wewe ukasimama tu, ukitaka fatwa kwa yoyote mukhlis, takwambia wewe kusimama kwako pia umesaidia. Kwa nini? Kwa nini usimame pahala ambapo pana maasi? Kwa hivyo ilikuwa unawashajiisha. Kwa hivyo ina maana hata wenye kuabudu makaburi, mashekhe waliosimama, dalili ya kushajiisha ibada kama hii. Uovu mwingine ni kwa kuwa wametegemea la kubandikwa mtume uongo kwenye kufanya ushirikina huo. Makosa mangapi? Mawili. Kosa la kuabudu makaburi, kosa lingine la kukubali mashekhe kwamba azuliwe mtume ili lifane jambo kama hili. Ni pale waliposema idha a'yatkumul umuru fa'alaykum bi ahli alqubur. Subhanallah, yani mtu anasimama mbele ya umma katika hafla akasema mtume amesema, munapotatizwa na mambo, mkipata shida nyinyi ya mambo, fa'alaykum bi ahli alquburi, basi jilazimisheni na watu wa makaburi, jilazimisheni na makaburi. Mwenye kusikia hayo na aliyesema ni shekhe, aona kwamba kwa kwenda hata kupiga sijda katika kaburi si lolote si chochote, mafumu. Lakini hadithi yenyewe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema fahadha alhadithu kidhbun muftara, hadithi hii ni ya uongo, muftaran ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amezuliwa mtume sallallahu alaihi wasallam biijma'i alarifina bihadithi, kwa ijma'i ya wenye kujua hadithi zake. Lam yarwihi ahadun min alulama, hakupokea yoyote kati ya wanavyoni bidhalika, jambo kama hilo. Wala yujadu fi shay'in min kutubi alhadithi almu'tamada, haipatikani hadithi hii kwa kitabu chochote katika vitabu vyenye kutegemewa. Yani ukitatizika na mambo jilazimishe na watu wa makaburi. Lisitoshe, mashekhe hawa hawa wakawaangazia watu kwa kusema idha tahayyartum fil umuri, munapotatizwa tatizwa na mambo, fasta'inu bi ahli alquburi, takeni msaada kwa watu wa makaburi. Sasa mkisema hivyo jamani, nyinyi kuna walosoma hapa wanaonisikiza wengi, kuna ambao hawakusoma lakini waelewa mambo, lakini alosoma na asokusoma, sisi vipindi vitano kwenye swala tano, changazo kubwa tunalolichangaza katika Suratul Fatiha ni changazo gani jama? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Lakini kuzuke mashekhe kana ambao Suratul Fatiha hawakuielewa ama wakajitia hamnazo, hawazielewi Suratul Fatiha, kisha wakasema idha tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ahli alqubur, munapotatizwa na mambo takeni msaada kwa watu wa makaburini. Fahadha kalamun mawdhu'un makdhubun biittifaqi alulama, maneno haya yamewekwa tu, amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuyasema kwa itifaki ya wanavyoni. Isitoshe wakasema lau ahsana ahadukum dhannahu bihajarin nafa'ahu, lao mmoja wenu angekuwa na dhana mzuri kwa jiwe basi litanufaisha. Ndipo ukaona mitanga makaburini huisha, kwa sababu watu wameliwaza kisampulio, eti kwamba ukiwa na dhana mzuri kwa jiwe tu jua litakunufaisha.
Haya nalikunufaisha. Kwa hivyo itakuwa kunufaisha kule sawa na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokunufaisha shirk. Ndipo ukaona mtu akipewa mtanga kaburini uko tayari kuchukua, kwa sababu tayari kasumba zimewavaa ya kwamba manufaa yako mimi nikitukua mtanga wa makaburini. Na pana athari chungu mzima na visa dhaifu na visa ambavyo vimewekwa kabisa, ambapo hapa nitawapigia tu mifano mitatu ya athari ambazo zimesinangwa kuhusiana na watu kuongozwa katika ibada ya makaburi biidhnillahi lkarim baada jalsati listirah. Barakallahu li wa lakum bilqurani lkarim wa nafani wa iyyakum bilayati wadhikri lhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairi lmuslimin walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Ikhwata al-iman, athari ya kwanza sikiliza, ni athari ya Malik ad-Dari, ambao Malik ad-Dar alikuwa ni kana khazina Umar, alikuwa ni mweka hazina wa Umar radhiallahu anhu. Asema asaba nnasa qahtun fi zamani Umar, watu walifikiwa na ukame katika zama za Umar. Fajaa rajulun ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mwanamume mmoja kwenye kabri la Mtume. Faqala, akasema ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, istasqi li ummatika, kama kwamba waombe, muombe Mola wako awateremshie mvua umma wako. Fa innahum kad halaku, hakika wameangamia. Aliposema hivyo, fautiya rajulu fil manami, huu mtu akajiliwa kwenye usingizi. Faqila lahu, kukasemwa iti Umar, anaenda kwa Umar. Sasa kama kwamba kuwa Mtume alimwamrisha akamwambia anaenda kwa nani? Nenda kwa Umar. Ni athar imesinangwa hiyo, ili watu tu wende makaburini kwa milolongo. Athari ya kwanza. Athari ya pili ni athari ya Abil Jauza Aus bin Abdillahi, asema qahata ahla almadinati qahtan shadidan, walipatikana na ukame watu wa Madina, tena ukame mkubwa sana. Fashakau ila Aishata, wakenda wakanshtakia Aisha. Walipomshtakia Aisha, faqalat Aisha, akasema undhuru ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, litazameni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti Aisha aseme maneno kama haya. Aisha huyu alosema laula dhaka laburiza alaysa kadhalik kabruhu, ati hivi sasa amegeuka. Watu walipokwenda kumshtakia ukame wakawambia litazame kaburi la Mtume. Fajalu minhu kawan ila samai, kisha mujalie tu kana mufanyeje kawa hadha athaqab, ni kamba mutimbe kidogo, mutoboe tundu ielekee mbinguni kwenye ile kaburi ya Mtume. Hatta la yakuna bainahu wa baina samai saqaf, mpaka isiwe kati ya baina ya kaburi na baina ya mbingu sakaf, kuna kizuizi chochote. Kwa hivyo mutoboe kidogo. Basi fafaalu, wakafanya hivyo. Famutirna mataran, basema tukanyeshewa mvua nyingi. Hatta nabata alushbu, mpaka manyasi yakatoka vizuri. Wasaminatil iblu, ngamia wakanona kweli kweli. Hatta tafattakat minashaham, mpaka wakawa hupasuka pasuka kwa mafuta. Fasummiya amul fatqi, mwaka huo ukaitwa mwaka wa ngamia kupasuka pasuka. Kwa kuwa nini? Ilisibu mtu kwenda kwenye kabri la nani? La Mtume. Athari mbovu. Athari ya mwisho ni ya Ali ibn Maimun, asema sami'tu Shafi'ia, nimemsikia Shafi yaqul inni la atabaraku bi Abi Hanifa, mimi natukua baraka kwa Abi Hanifa. Wa ajiu ila qabrihi, nenda kwenye kaburi lake. Fi kulli yaumin, katika kila siku, yani zairan, naenda kumzuru Abi Hanifa. Fa idha aradat liya haja, haja ikinitokezea, sallaitu rak'ataini, huswali rakaa mbili. Wajitu ila kabrihi, kisha nikaja kabri lake. Wasaaltu llaha taala alhajata indahu, Kisha nikamuomba Mungu haja mbele ya kaburi la Abi Hanifa, fama tabudu anni hatta tuqda, halivi mbali kwangu mimi mpaka hukidhiwa ile haja ninayoitaka. Zote ni athari tatu mbovu zilizosinangwa tu ili watu wapate kuelekea kwenye kuabudu makaburi. Suala langu linalofuata ni hili, na mulitie akilini sana, kwa sababu hata kunuti naweza kusema kwamba kuwa zimezidi sana, lakini nawaambieni ya kuwa kunuti haziwezi kutupa, hamwezi kuchukunutia kwa kuchuapiza na maapizo akatupata. Eleweni vizuri sana, hii nikufunga khutba yangu. Kwa nini? Kwa sababu utaniapiza vipi kwa jambo la sawa kisha Mungu akutakabalie dua yako? Mimi nasema mwabudu makaburi na natoa dalili, na si haki sisi kufanya hivyo. Sasa na suala ni hili, kwa nini ziara kwa makaburi matatu maarufu sana kwenye pwani yetu hii? Hebu jiulizeni sana, si ufidhuli jamani. Kwa nini ziara sana ni makaburi ya Amu?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Kwa nini ziara sana kaburi la Mamburui? Kwa nini ziara sana ni Mackinnon Road?
Wanasafiri kutoka mbali wakija hapa, mfano Mombasa, Nairobi, Kisumu.
Mbali sana, mbali na hata Kenya. Watu wanakuja hata kutoka Ulaya kuja kutembelea, sababu ni wali mkubwa ambaye ana sifa kila pembe. Na pia ni kwamba hapa chajabu kwamba hii ni ziara, yeye ni shekhe, ni Muislamu na wanaangaliwa Kiislamu, lakini huja hata watu ambao si Waislamu pia wakuja kuzuru.
Wakaja wakamzuru yeye.
Huja kuzuru pia, huja Ubaniani, Kalasinga, soko na dini. Wanamwomba Mwenyezi Mungu kwa tawasulu kwake, kwa baraka zake watapata amani.
Na mambo
Wataka baraka yake
wataka baraka ya nini mama? Ya ud, ya
odi, yani ni jivu ile udi ambayo imechomeka, ile jivu lake na ule ubani yani.
lile jivu lake. Sasa watarajia ukichukua hili jivu utalipeleka wapi ama utalifanyia nini?
Kama mtu mgonjwa ile roho yake anakuchukua roho yako kama mzuri utapata na afya, na kama roho yako mbaya hawezi kupata afya.
Unatia, unachanganya na maji unaogea
Unaogea.
Sangine
kwa baraka
hili jivu lenyewe baada ya kutumia ni na maji kuogea, ni kitu gani kingine ambao unaweza ukafanyia?
Yategemea, unajua sasa kwa vile watu hapa wanakuja na wana itikadi tofauti tofauti.
Ya tofauti.
Wengine wanaweza, wengine hata wanakoroga na maji wanakunywa, wengine kama pengine kuna mahali Nagusa hivyo anajipaka paka.
Ingine naoga Na mimi kama mgonjwa
Sasa tu imani yako ndio inakusaidia.
vile ya imani yako. Sinaona hata kama maji
Sasa wewe ndio ulikuwa mlinzi wa hapa ambaye waangalia kila kitu ama?
Kwa sasa mtu ana nafasi pengine hana hakuenda kazi.
baraka ya Sharif Ali.
Furahi umepata majibu
Nafurahi sana.
na jibu ushapata.
Asabata khairi nakuja na maka na maka, Mungu na umri na afya inshallah, sote
Kwa hivyo
Inshallah.
sio peke yangu, sote inshallah.
Inshallah pia Mwenyezi Mungu ana sharifa amweke mahali pema, baraka zake nasi tuzipate.
Pamabema na sisi vile baraka ubate sisi baraka zake.
Kwa nini iwe ni takhsis ya makaburi hawa? Hawa peke yao ndio walokufa katika dunia hii. Hakuna makaburi chungu mzima jamani. Nyinyi hamuoni kwamba kuwa huu ni ubaguzi hata kwa maiti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala faesh fazuruha. Hii fazuruha imepatikana takhsisi ya makaburi matatu tu. Ama fazuruha ni kuzuru makaburi yote maadamu makaburi ya Waislamu. Mumewahi kitarehe nyinyi katika Mombasa hii kuona watu wamefanya ziara japo kuwa kwa zefe zao hizi ambazo ni mbovu, ambao sio asili ya ziara, lakini wakaja wakatua katika maziara yetu ya Bakarani wakafanya ziara. Mumewahi kuona watu wa Bakarani? Basi mwabaguliwa nyinyi, kisha nichukana mimi na mwiwasaidia kinamna ya maskini. Mumewahi kuona magari hapa yamepaki? Mkiuliza magari yani ya kazi gani, sema kwamba kwa la ni jamaa wamekuja ziara kwenye makao, kwa kuwa hawa kina Mbora Haji na kina Mbora Sumai hawa hawafai, na kina Bwana wa Bahero ndipo waliozikwa hawa hawafai hapa kuzuriwa, kwa kuwa si mawalii mpaka kwa makaburi fulani. Hani mambo lazima tuachie akilini. Sisi kwa Mungu tachuhukumia na Bahero, atawahukumia kweli na Bahero, lakini atawahukumia kwamba tampa nguvu achiegea hizo hizo. Ndivyo tunavyo nini. Usifikiri kusema Mungu atanihukumia na Bahero, mmepiga rakateni mimi kwa sababu ya kumkunutia Bahero. Umekosea namba ndugu yangu katika imani. Manake kila ukipiga kunuti nkama gari kuizidisha petroli shekhe, ndio itatembea hivyo hivyo kwa nguvu. Usifikiri kwamba kwa tutaregeza kamba. Ziara ni ya makaburi yote. Mbona hamujakuja Bakarani kuzuru kwa kuwa ni masakini waliokufa? Mbona hamujawahi kuona ziara zikenda katika kikoani kule, japo kuwa kumegawanywa kisampuli sampuli, na wakachangaza kwamba kuwa ziara leo makaburi ya Baka. Mumewahi kuona maandamano ya Zefe akasimama makaburi ya Sarigoi? Mumewahi kuona? Mwandoni pia pana makaburi haya. Mumewahi kwenda kuona kwamba kwa watu wamesimama? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Hebu waulizeni jamani hawa maswali. Ni kwa nini atokae popote atokapo kwenye kipembe cha dunia, ndege mpaka Nairobi mpaka Mombasa, gari mpaka Amu, au gari mpaka kwanza ashuke Mambrui ama mpaka Lamu, akirudi hapa eje aende akamuage nani? Akamuage mwenye makina roda, akamwambia nishamalizana na wale, sasa niwe kukuaga na wewe, haya kwa heri tutaona. Kwa nini makaburi hayo matatu? Huo si ubaguzi jamani? Kwa nini kisha hamtaki kuambiwa? Lakini ulipofunguliwa ukanda huu wa kuhusishwa makaburi fulani mpaka kubagua maiti, jamani, yalopatikana ni haya. Mfano mwandoni hapo, unajua kuna wakati mmoja alokisikia hiki kisa alikisikia. Hamkuwahi kusikia kwamba kaburi moja limeenda kushtukiwa limepangwa visu pembe nne mwanzo mpaka mwisho? Hebu niambieni, visu hivi mva kazi gani? Mvanga jamani, hawa vanga wako kweli kwa katika hii micha yetu. Umekwenda kupanga visu kwa sababu gani katika makaburi? Ni itikadi mbovu. Hilo ni dogo shekhe. Kuna makubwa zaidi yapatikanao katika makaburi. Kwenye hilo kaburi lililowekwa visu mwanzo mpaka mwisho, liliwekwa na fuko la nyama, lakini haikujulikana nyama gani shekhe, maana yake ilikuwa haina harufu, ni hatari. Ni itikadi mbovu hiyo. Lazima mambo yalipitika pengine usiku wa manane. Hata kama yalipitika usiku wa manane, kusudio nini la kwenda kwenye makaburi kupanga visu? Yalizuka hayo katika masala ya watu kuamini maiti mpaka kufikia hadi hiyo. Haya, Ruka moja kwa moja hizo za Kikoani, tumeona kwamba kuwa hakuna ziara zozote zifanywazo isipokuwa makaburi matatu tu ndiyo yaliyochangaa, hawa wengine si lolote si chochote, na yanapatikanao kwenye makaburi ni kama hayo niliyoeleza. Kwenye Kikoani kule mkistadi vizuri sana, au nendeni mkatembee na kila mmoja akufahamu. Kwenye upande wa pahala pamoja panapouzwa halua, safe halwa pale, alisi kadhalika, ngieni pale mkatembee, yaliyozuka ni haya: kaburi limewekwa vijungu, visu, baada dhalika vitetezo. Kumbe paka pale pia pana shirki chungu mzima ambazo zile na kubwa. Subhanallahi, Waislamu jamani, turudini nyuma. Ni kuku kuzikwa kikawa kimetolewa kitwa chake kwenye kaburi. Kuku amezikwa kimetolewa kitwa chake. Sasa hawa watu nkufara ama namna gani? Huku nkuabudiwa Mwenyezi Mungu, kisha nyinyi wasema kwamba kwa nyinyi makashifu na mwatukana watu. Hakuna kutukana. Kuku mziki kitoke kitwa chake na makaburi akikoani hapo. Lakini ibada hii imeongozwa na nani? Bila shaka wako watu nyuma ambao wanasukuma, na si wengine, ni baadhi ya mashekhe. Baadhi ya mashekhe ndio walotilia mkazo sana mpaka watu kuzama katika ibada ya ushirikina na kuzama katika kuabudu makaburi. Ni mambo hayo yanapita. Au mtu atoke atokapo apiche makaburi chungu mzima, hawezi kusimama kutoa salamu mpaka breki yake ya kwanza iwe Mackinnon Road. Kisha utasemaje kwamba kwa ntuhuma, watu tuhumu hawa watu hawaabudu makaburi? Mbona umepita kwenye makaburi yote mpaka Mackinnon Road ndio ukasimama? Mbona ukitoka Mackinnon Road umepita makaburi yote mpaka ukasimama la Mamburui? Mbona ukitoka hapo ukapita makaburi yote mpaka ukaenda makaburi ya Lamu? Hii si takhsis, si umehusishwa hayo? Ndiyo maana fazuruha ya jamaa, ndiyo maana fazuruha ama fazuruha ni makaburi yote. Tuchieni akili sana. Kisha suala lingine, Muhammad bin Abdul Wahhab aliyavunda haya makaburi. Kwa nini kuwavunda makaburi? Kwa sababu kulikuwa kuna watu wanaabudu makaburi, sawa sawa. Muhammad Abdul Wahhab akayavunda haya makaburi. Wanavyotutangazia wanaita mashetani wa Najdi. Kwa hivyo mashetani wa Najdi itakuwa Muhammad Abdul Wahhab ni shetani wa kutoka Najdi kwa kule kuvunda makaburi. Tieni akili hata wayanenao hawa maadui wa akida nzuri. Ikiwa kuvunda makaburi ndiye ameitwa shetani wa Najdi, ambapo huyo anaitwa shetani wa Najdi ndiye aloavunda makaburi kukata ibada ya mashetani wanaoabudu yale makaburi. Lakini ukageuka ukanda ikawa shetani ni nani? Mwenye kuondosha ushetani. Ismailu ibn Nakar al-Yamani katika nudhumu zao akawaita katika kucheza cheza kwenu sawa na madubu na manyani. Wao wasema kwamba kuwa ni Bahero aliosema hivi, Mungu tatuhukumia na yeye, hakuna wasiwasi wote, kuna wasiwasi wote. Mimi nakwambia kwenye mimbari yangu ya leo, taqabbal Allahu du'aak, Mwenyezi Mungu akutakabalie dua yako. Zidi kunyuka visimamo vya usiku kwa kuwapiza, uangalie, zidi kunyuka, fanya tahajudi kwa wingi sana, uwapize hata tusipate tena kusimama katika mimbar. Lakini tunawaambia Ismail ibn Nakar al-Yamani ndiye alowafananisha na manyani na madubu katika kucheza. Mimi nimetafsiri neno lake kama vile ninavyotafsiri aya nyingine na hadithi, lakini suala naulizeni, mumevawa? Mumesikia utungu? Si niliwaageni kitambo ya kwamba kuwa msitukane watu kuwaita mashetani kwa akida mzuri. Tukiwachechea kwamba kuwa si mashetani, yawezekana ukawa ushetani uko kwenu, mtapata tabu. Tuliwaageni kitambo. Kwa hivyo sasa zuia, zuia, usifanye wasiwasi wote. La kuitwa dubu na kuitwa shetani, la kuitwa nyani na la kuitwa shetani, iovu na ikuru zaidi ni lipi? Hivyo hata kunambia nyani ni muovu kuliko shetani, juu ya kuwa na uovu wake wa kunalia na kukojolea vifuvu. Lakini hatusemi kwamba kwa uovu wa nyani sawa na shetani. Lakini nyinyi mulimuita Muhammad Abdul Wahhabi na wafuasi wake mashetani wa wapi? Mashetani wa Najdi. Leo mwapiga kelele, tuitwa manyani, tuitwa madubu. Nendeni Yemen, Ismail ibn Nakar al-Yamani anawangojea kabisa, ndiye atawafafanulia. Akitaka kugeuza atawaambia ya basi kama mmepata tabu, haya basi tugeuze.
Tufanyeni sisi tumekubali tuwe manyani ili mupate kuwa nani? Mashetani. Nendeni mutasikizana, sisi hapa ni kutafsiri tu. Tumeelewana sana. Sasa Muhammad Abdul Wahhab na wao hivi sasa nani mkorofi katika akida? Muhammad Abdul Wahhab alikata itikadi kwa kuvunda makaburi. Nyinyi mwayapalilia na nyuma pana mashehe ambao wanatilia nguvu sana mambo kama haya. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitahadharisha hili kwa kuomba, ewe Mwenyezi Mungu usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Watu watahadhar, ibada zao waelekeze kwa Mungu wa makaburi yale, wasielekeze kwa makaburi yenyewe. Na tembeeni mshuhudie wenyewe, kisha ndio tupate jawabu za kuwajibu hawa. Je, mwahimiza watu kuabudu makaburi nyinyi mashekhe, baadhi ya mashekhe, ama ni tuhuma kweli inayotoka kwa mawahabi? Si tuhuma, mwatilia nguvu ibada ya makaburi na mapenda watu waabudu makaburi, na nyinyi ndio viongozi wa kuongoza watu kwenye ibada hiyo tu. Sisi mnaotuita mawahabi tunawaambia tafuteni jawabu ambalo ni muwafaka, siku ambayo Mwenyezi Mungu yajmaul awwalina wal akhirin, mumjibu atakapouliza kwa nini mulipotosha umma kwa kunishirikisha kwa kuabudu maiti, jawabu zitatoka kwenu. Ama sisi jawabu tunazo. Jawabu ni kwamba sisi tulifuata Mungu kutwambia wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, haombwi pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu yoyote. Ndio ikawa hatutaki kumuomba yoyote, kunyenyekea yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye msimamo huu biidhnillahi alkarim ndio tutakaokufa nao. Allahumma thabbit qulubana ala dinik, Allahumma aiz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqimis salat.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
جئنا إلى.